Tafsiri yake ni genge la wahuni na wahalifu kati ya CCM na watendaji wa serikali wameungana dhidi ya sisi raia tusio na silaha. Niwaulize, mtendaji anayesaidia CCM kuengua vijiji vyote, vitongoji vyote, kesho akiiba fedha za kijiji, kuna mtu wa CCM anaweza kumnyoshia kidole? Na maneno haya aliongea Nape Kagera, maneno haya aliongea mkuu wa wilaya Longido, kwamba sisi kwenye uchaguzi tuna namna yetu tunafanya. Leo ametokeaje? Tokea kwa wale walifukuzwa kwa sababu ya kielele cha kutusanua, sio kwa sababu serikali ilikuwa inachukia kile walichokuwa wanakiongea. Kosa lao, kwa nini mnaongea siri za mambo yetu ya ndani hadharani? Mmoja akafukuzwa uwaziri, mmoja akafukuzwa kwa wilaya. Lakini hiki kinachoendelea maana yake ni CCM na watendaji wameungana kuwa genge la wahalifu, uhalifu dhidi ya demokrasia nchi nzima. Wa kuzuia uhalifu huo ni sisi wa Tanzania, sio Mbowe, sio Lissu, sio Mnyika, sio Boni. Kila sehemu ambako unajua uhalifu umetendeka, eneo hilo kuna jambo limefanyika, upo kwenye kijiji, mtendaji wa kijiji akai na OCD, akai na RPC. Tukimwangalia vibaya tu inatosha mtendaji wa kijiji asikanyage miaka 5. Tusimpige wala tusifanye lolote, tuoneshe tu watu wa kijiji hiki tumechukia na ujinga uliofanya. Huyo mtendaji wa kijiji akija pale atakuwa anakuja anasindikizwa na OCD. Yaani akiwa anafanya kazi kijijini, nje defender yeye imepaki, aendelee na shughuli zake. Sio muda wa mtu kutuhujumu, kuharibu uchaguzi, kuendelea kumchekea. Kesho anakuja pale hana hata mgambo na amehujumu uchaguzi, mnamchekea. Ukiulizwa viongozi, toeni tamko. Tamko gani wewe hujielewi? Mbona mke wako akichukuliwa usubiri mchungaji akupe tamko aliyekufungisha ndoa? Au shehe aliyekufungisha ndoa usemi toa tamko, nimefumania hapa, toa tamko. Sana sana shehe atakuja kuambiwa tu bwana, mtu kammanua mtu mitama kwa. Lakini kwenye demokrasia, kwenye siasa, kwa sababu ya uoga wenu mnajifanya eti mnatuambia viongozi wa juu toeni tamko, toeni tamko. Sasa mimi nawaambia tamko, hakuna mtu kuenguliwa na hakuna kukubali kuenguliwa. Tuoneshe tumechukia, tuoneshe tumekasirishwa, na tuoneshe kwa vitendo kwamba uhuni huu na hujuma hii hatuko tayari kuivumilia. Wangapi wanasema wataweza kufanya hivyo? Shusheni. Mimi mwenyekiti wenu sitakuwa mwenyekiti wa machozi. Mimi usinipigie umeenguliwa. Usinipigie mtu anakimbia na sanduku la kura. Wewe niambie, umemdhibiti kibaka anakimbia na sanduku la kura, jinsi ulivyomnunua mitama, umemweka chini ya ulinzi na kura ziko sehemu salama. Utasikia tu Tigo Pesa ndindi ndindi, hapa nina jembe. Sio simu. Mwenyekiti, mwenyekiti ndo wanapanda pikipiki na masanduku wanakimbia. Sasa mimi niko Dar es Salaam nikusaidie nini? Mimi siongozi waandishi wa habari wa kunipa mimi ripoti. Mimi naongoza makamanda wanaotetea dhuluma, wanaopambana dhidi ya unyanyasaji, wanaopambana dhidi ya rushwa, wanaopambana dhidi ya wizi. Na makamanda hao sio legelege. Wakiona mtu anakiuka sheria na katiba, wao wanakuwa wa kwanza kudhibiti. Kweli si kweli? Kwani wewe mtu akikuibia dukani kwako unapiga simu polisi waje kukamata mwizi au unamdhibiti kwanza? Alafu ndo polisi unaambia mchukueni huyu, tumemkamata ndani anaiba mali hii, si ndio? Kwa mimi sitakuwa mwenyekiti wa kupata taarifa unavyonielezea namna unavyoibiwa na kuonewa, unaniambia kwa hisia na machozi. Sina vitambaa vya kufuta wanachama wote na viongozi wote wa Chadema. Mimi nina lundo la pongezi la kuambia makamanda wangu well done, kazi nzuri, na kuambia wengine mwigeni mtu fulani kule hawana mchezo. Sio mambo ya kuambiana huyu amekimbia, huyu amenionea, mtendaji amefanya hivi. Watendaji leo Waliobandika fomu za kutuambia watu wetu wameinguliwa, wanachama wetu, wagombea, viongozi, tuwasake watendaji popote, majumbani, gesti, ba, twende tukawaulize tumeinguliwa kwa sababu gani? Hilo nalo tunashindwa. Tusikie kulalamika lalamika, tuwasake. Leo ni siku ya msako. Ukienguliwa, vaa viatu vyako, vaa kombati yako, ita na washikaji, pandeni pikipiki, mtaa kwa mtaa, mtafuteni mtendaji atuambie kwa nini tumeinguliwa. Kwa sababu sisi Chadema hatuna cha kuambia nyinyi wagombea. Nyinyi mnajua fomu hizo mmejaza mbele za wanasheria. Yaani mtendaji wa form 4 ana akili kuliko mwanasheria wa mahakama kuu aliyowafundisha je kujaza fomu. Mtendaji wa form 4 hajafika form 6 anaweza kuwa na akili kuliko jopo la wanasheria lililokaa chini kufundisha wagombea wa Chadema kujaza fomu. Kwa si kweli watu wetu wamekosea kujaza fomu. Si kweli kwamba kuna fomu zimekosewa. Jabu unaona eti mtendaji anasema kwenye sehemu mtu kutiki mwanamke au mwanamme, zimetikiwa viboksi vyote. Kwa hiyo yeye hajamteua, ameshindwa kujua mgombea huyo mwanamme au mwanamke. Mzawa sio mzawa? Kwenye sehemu ya kujua kusoma na kuandika lugha ngapi? Kiingereza au Kiswahili? Wao ukitiki Kiswahili, wao wanatiki na kiboksi cha Kiingereza. Alafu wanaambiana tumeshindwa kukuteua kwa sababu hatujui unaongea lugha gani. Kama naongea zote zambi. Yaani wao CCM mtu akiongea Kiswahili na Kiingereza ni ajabu kwao. Hizi akili za mwenge hizi. Watu wakimbiza mwenge kuna kipindi akili zinatoka kabisa. Yaani wewe unamuuliza mtu unaongea lugha ipi? Kiswahili au Kiingereza? Tiki lugha unayoongea. Eti umemwangua kwa sababu katiki viboksi vyote. Kwa hiyo wewe uamini kwamba mtu anaweza kuongea Kiswahili na Kiingereza? Hiyo ni sababu ya kumwengua mtu. Ndio maana nawaambia wagombea wetu hawajainguliwa kwa sababu hawajui kusoma na kuandika, hawajainguliwa kwa sababu eti hawana sifa. CCM imeungua wagombea wetu kwa sababu kwenye uchaguzi huu haina kitu cha kuambia Watanzania wakawachagua. Walianza kukimbia kwa watoto. Kwa mara ya kwanza mmeona CCM inaogopa watu wazima, inaenda kutafuta watoto shule za msingi na sekondari ndo waje kuwa wapiga kura wao, kwa sababu wanajua mtoto mdogo ajui jema na nini. Mtu mzima wewe watakwambia nini uwachague? Wakakimbilia kwa watoto. Wamepiga hesabu, wamegundua watoto hawawezi kusaidia wao kushinda. Kitu pekee walichokuja nacho ni kuondoa wagombea wetu ili angalau tususe wabaki tena madarakani miaka 5.